Kwanza kwa jumla, kulia geuka.
Naam, moja kwa moja tunaelekea kwenye masuala ya kiusalama. Bariadi Simiyu. Mkuu wa polisi jamii katika jeshi la polisi wilaya Bariadi mkoani Simiyu, ambaye pia ni mkaguzi wa jeshi hilo, Francis Msuku, amesema ulinzi shirikishi unachangia kwa kiwango kikubwa kudhibiti na kupunguza kabisa matukio ya uhalifu katika maeneo ya kijamii. Francis Msuku mwenye vionjo vyake katika ndani ya jeshi la polisi amefanya mahojiano nami katika ufungaji wa mafunzo ya askari wa makampuni binafsi hapa Bariadi yaliyofungwa na mkuu wa mkoa wa Simiyu Kenani Labani Kihongosi, ambapo amesema ametoa maelekezo kwa polisi kata kuhakikisha kwamba wanaanzisha mafunzo ya ulinzi shirikishi ikiwa tu ni lengo la kudhibiti vitendo vya kihalifu. Fuatana nami katika mahojiano haya. Hii ni STV.
Makofi na vigelegele kwao. Kwa Kichina tunaita kata. Ni muunganiko wa mafunzo na mazoezi ambayo askari anakuwa nayo katika kusaidia mwananchi.
Sawa, Msuku, AFANDE Msuku, karibu. Tueleze umuhimu wa mafunzo haya, na kule mitaani kuna vijana wengi wapo na wengine wajihusisha na uhalifu, lakini mafunzo haya yana umuhimu gani kwa vijana na taifa kwa ujumla? Karibu.
Majina yangu naitwa Inspector Msuku, ni mkuu wa polisi jamii wilaya ya Bariadi. Mafunzo haya ya utayari kwa askari wa makampuni binafsi ni muhimu sana kwa vijana wenzangu wote na watu wengine wote, kwa sababu moja, mafunzo ya utayari yanashirikisha katika kuimarisha afya, kuleta mahusiano mazuri kwa jamii, kupunguza uhalifu, kwa sababu unapofanya mafunzo haya au unapokuwa unajihusisha na wenzako katika masuala haya ya kizalendo, unapunguza muda wa kuwaza uhalifu, lakini pia yanakujengea uzalendo, lakini pia yanakuongezea ushirikiano. Kama mnavyojua sasa hivi jeshi la polisi limerudi katika ngazi ya jamii, hususan kwenye polisi kata. Sasa kwenye polisi kata huko tunahitaji kutoa huduma ya ushirikiano kwa huduma ya ushirikishaji jamii kwa wananchi. Lazima mimi na mwananchi tushirikiane. Kwa hiyo nimejitoa kufanya ubunifu huu wa kuleta mafunzo haya ili kuleta ushirikiano mzuri kati ya jeshi la polisi na makampuni binafsi ya ulinzi, lakini na wale wadau ambao wanawafanyia ulinzi, lakini na jamii kwa ujumla ili iwe salama, kwa sababu sisi tumeruhusu hata wananchi wengine waweze kushiriki ili wote kwa ujumla nia yetu iwe ni usalama wa raia na maendeleo yetu. Lakini mafunzo haya yanaendelea kuimarisha watu katika kuishi kwa nidhamu, haki, weledi na uadilifu, ambao sisi jeshi la polisi tunaamini kwamba ni msingi wa mafanikio yetu.
Sawa. Vijana hawa wakati mwingine huenda wanashiriki haya mafunzo na wanahitimu bila kujua sheria zozote kula anakoenda mitaani. Je, kuna umuhimu wa kuwapa elimu ya sheria ili wanapofanya kazi zao wanajua mipaka ya sheria?
Katika mafunzo haya ya polisi jamii tumekuwa tukiwafundisha mara kwa mara makampuni ya ulinzi binafsi, lakini wananchi kwa ujumla, vikundi vya ulinzi shirikishi na kila sehemu tunapotoa elimu za ushirikishwaji jamii kwamba ni muhimu na ni lazima kufuata sheria na taratibu za nchi yetu. Hakuna kitu kitakachoweza kwenda bila kufuata taratibu za nchi yetu, na sisi tumeamua kusimamia utaratibu huo. Ndio maana Afande Wambura akatufundisha kuishi kwa nidhamu, haki, weledi na uadilifu. Lakini kupitia kauli mbiu ya jeshi la polisi tunasema polisi jamii kwa usalama na maendeleo yetu. Kwa hiyo ukizingatia sheria na taratibu utakuwa mzalendo na mwadilifu ambaye huwezi ukajihusisha na matendo ya kihalifu. Kwa hiyo niendelee kutoa rai kwa vijana wenzangu, hususan wilaya ya Bariadi ambayo naiongoza, wote wafuate sheria bila shuruti, na nawahakikishia usalama wao utaendelea kuimarika zaidi tukiendelea kushirikiana. Watuamini jeshi la polisi, watupe taarifa fiche za uhalifu na wahalifu, na sisi tuko tayari kuwahudumia muda wowote ule, iwe jua iwe mvua, kazi yetu tuwatumikie wananchi hao.
Msingi wa swali langu ni kwamba hawa huenda hawana uelewa wa sheria yoyote.
Oh.
Hawana kabisa, tuchukulie kwamba hawana kabisa uelewa wa sheria yoyote.
Sawa, nimekupata.
Kwamba hata wanapomkamata mtu hawapaswi wampige.
Aha. Sawa.
Wakimpiga wanavunja sheria. Huenda hawaelewi. Natolea tu huo mfano.
Sasa kuna umuhimu wowote ninyi kama jeshi la polisi, kama kiongozi wa polisi jamii, upo umuhimu, mnafikiria kwamba siku moja mtawapa training, mafunzo ya kuwakutanisha na wanasheria wapate elimu ya sheria kwamba ukifanya hivi kwenye kazi yako ya ulinzi utakuwa umevunja sheria na unaingia kwenye mikono ya tuhuma. Sasa uwezekano huu wa kuwapa elimu, makongamano, semina hawa wanaohitimu mafunzo ya ukakamavu, umuhimu wa kuwapa knowledge ya sheria upo? Mnafikiria hivyo?
Kwanza nipende kusema tunamshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Tunamshukuru afande wetu Camillus Wambura kwa falsafa ya polisi jamii. Imetupa uwanja mpana sana wa kuweza kushirikiana na jamii yetu. Katika mafunzo haya na ambayo tunaendelea kuyatoa, tumeshirikiana na wadau mbalimbali wakiwemo wanasheria, wakiwemo maafisa wenzetu kutoka TAKUKURU, wakiwemo maafisa wenzetu kutoka majeshi ya zimamoto na uokoaji na idara nyingi sana. Tumeshirikiana nao katika kuwapa mafunzo hawa askari ili waweze kujua kwamba na wao wakivunja sheria watachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria, kwa sababu katika nchi hii katiba yetu inatuambia hakuna aliye juu ya sheria. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa wa kuendelea kupata mafunzo haya, kwani yanatoa fursa ya kuonyesha ni namna gani sheria zinatakiwa zifuatwe, mfano ukamataji salama, mfano kupinga masuala ya ukatili, lakini na kupinga uhalifu. Kwa hiyo kupitia polisi jamii tutaendelea kuwa wabunifu na kushirikiana na wadau mbalimbali ambao tunaamini kwa ushirikiano wao wataweza kutupa msaada mkubwa wa kusimamia sheria na kuifuata bila shuruti.
Jeshi la polisi mmefanya utafiti kwamba mafunzo haya yanaweza kupunguza kwa kiasi gani uhalifu kwenye jamii?
Mimi nikiwa mkuu wa polisi jamii wilaya ya Bariadi, kwa namna ambayo tunaendelea na kusimamia usalama wa raia na mali zao, ninajiridhisha kwamba askari hawa mpaka leo wamefungiwa mafunzo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wanaenda kuwa msaada mkubwa sana kwenye jamii. Tumeiona wakiwa wanaendelea na mafunzo, uhalifu kwa kiwango fulani umeweza kupungua, lakini pia wamekuwa wakitoa taarifa fiche za uhalifu na wahalifu mara kwa mara. Hiyo yote ni chachu ya kuendelea kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa salama. Lakini kupitia askari hawa na mafunzo waliyopata, sasa hivi wamekuwa wakiibua masuala mbalimbali ya kiuhalifu na kuripoti jeshi la polisi. Kwa hiyo tunaamini kupitia mafunzo walioyapata hawa, sasa hivi wataenda kusimamia vizuri kwa weledi, kwa nidhamu.
Kiuchumi, mafunzo haya yanawasaidiaje?
Mafunzo haya yatawasaidia kwa sababu wanapoenda kuomba ajira kwenye makampuni ya ulinzi binafsi, vigezo vinavyotakiwa pale wawe wamepata mafunzo. Kwa hiyo hawa kwa sababu wana mafunzo tayari watakuwa wanaajirika. Wasingekuwa na mafunzo wasingeweza kuajiriwa. Sasa kwa sababu wamepata mafunzo na tayari wana vigezo wanaajirika, wamepata uwanja mpana wa kwenda kuajiriwa popote pale watakapoenda, kwani wana vyeti halisi na halali ambavyo vinawaonyesha kwamba wamepata mafunzo ya weledi katika kuimarisha usalama.
Maadili na kujituma maeneo ya kazi, mnawahimiza?
Askari hawa tumewahimiza maadili sehemu za kazi, ikiwemo kuwa makini na silaha wanazozitumia, lakini kutolala malindoni, lakini kuhakikisha kwamba wanakuwa na tahadhari ya matukio mbalimbali ya uhalifu. Na tahadhari hiyo ni kuweza kuwasiliana na jeshi la polisi mara kwa mara kwa kila linalotokea. Kwa hiyo ninakuhakikishia kwamba kwa wilaya ya Bariadi askari wa makampuni na ushirikiano tulionao na viongozi wa makampuni akiwemo katibu wa makampuni, tumejiridhisha kwamba askari hawa wataendelea kuwa msaada mkubwa sana kwenye jamii yetu ya Bariadi, na tumewaelekeza kwamba tutoe huduma bora kwa mteja, tutumie lugha nzuri na tufanye yale yote ambayo tunaelekezwa na sio tusioelekezwa yasifanyike.
Wapo baadhi wanatumia vileo na wakati mwingine wakiwa kazini, ni jambo ambayo inaweza kusababisha matumizi mabaya ya silaha au uonevu katika sehemu ambayo haikustahili kabisa. Wito wenu vipi kwa hawa ambao?
Napenda kutoa wito kwa askari wangu kama tulivyowafundisha katika mafunzo yetu. Tuliwapitisha kwa kina sana kwenye polisi jamii kwamba unapokuwa askari lazima uwe na maadili. Mtu mwenye maadili huwezi ukatumia kileo ukiwa kazini, huwezi ukawa na lugha zisizokuwa na staha, huwezi ukafanya udokozi au wizi, huwezi ukavunja sheria, huwezi ukafanya matendo yote ambayo ni kinyume na utaratibu. Kwa hiyo Wamepata faida kubwa, kwani tumewafundisha mara kwa mara na wamepitishwa na wakufunzi wabobevu wazuri ndani ya jeshi la polisi, akiwemo afande RPC wetu, kamanda wa polisi Afande Edith Swebe. Kwa hiyo askari hawa wanaenda kuwa wazuri na watakuwa chachu kwa wengine, kwani mpaka sasa tumeshaanza kupewa maombi mengi ya raia wengine wajiunge na mafunzo haya, na sisi tunawahakikishia kama polisi jamii, nimekutana na wakaguzi kata, nimeelekeza kwenye kata zote mafunzo ya ushirikiano yaendelee, mafunzo ya utayari yaendelee, lakini watoe elimu kila sehemu ambapo mwananchi yupo. Sisi ni jukumu letu, tutaacha wale waliookoka, tutafuata ambao hawajaokoka na wao waokoke katika kuhakikisha kwamba jamii yetu inakuwa salama. Kwa hiyo kwa wilaya ya Bariadi nimeshatoa maelekezo kwa wakaguzi kata wenzangu wote wahakikishe kwamba tunahudumia Watanzania kwa kutoa elimu ya ushirikishwaji jamii.
Huenda mafunzo haya yanafanyika huku mjini, kule pembezoni mnatazama.
Kwa kuanzia tumeanzia hapa wilaya ya Bariadi ambapo mimi ninaanzia, lakini kama nilivyosema, kwa kuwa mimi ndo mkuu wa polisi jamii wilaya hii, nimewaelekeza wakaguzi kata wote wa kata zote mafunzo haya yarudi kwenye kata na tuone kila mwananchi kwenye vikundi vya ulinzi shirikishi vifanye kazi kwa kufuata sheria. Tumekuwa tukivikagua usiku, tumekuwa tukifanya doria navyo na tumekuwa tukihimiza uadilifu, nidhamu na kufanya kazi kwa mujibu wa sheria bila ubabaishaji. Lakini nipende kusema hatuna muhali kwa mtu yoyote, awe askari awe ni raia, atakayevunja sheria za nchi hii. Sisi tuliopewa kusimamia sheria, tukisaidiana na hawa askari wa makampuni, tutasimamia kidete kuhakikisha kwamba jamii yetu inakuwa salama.
Asante.
Asante sana.
Gwaride itapita mbele kwa heshima, mwendo pole na mwendo haraka. Gari ya kwanza ikiongoza kwa jumla, kulia geuka.
Kwa majina yangu ninaitwa David Wambura Paul, ndiye katibu wa Umoja wa Makampuni ya Ulinzi mkoa wa Simiyu, maana ya Tanzania Security Industry Association TISIA. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kuhitimisha mafunzo ya weledi kwa askari wetu wa makampuni ya ulinzi mkoa wa Simiyu. Kwa hiyo kwa mafunzo haya takriban yamefanyika mwezi mzima na sehemu. Kwa hiyo vijana wameiva na jinsi walivyoonyesha umahiri wao kupitia kwa mgeni rasmi. Kwa hiyo tuna imani kwamba yale waliofundishwa yote yataenda kutekelezwa katika majukumu yao ya kazi, maana wamejifunza kwa vitendo, lakini pia kwa nadharia, na hususani kwa vitendo imeenda kuwasaidia kuweza kupambana na wale wahalifu, tunaita wahalifu, lakini pia wataenda kutoa taarifa fichi kwa sababu wamepata mbinu mbadala za kwenda kutumika katika kutoa zile taarifa.
Sawa. Kwa ushiriki wenu kwenye ulinzi wa mali za raia una uhusiano wowote na jeshi la polisi?
Sisi katika jukumu letu kubwa sana tunaita kwamba ni kulinda mali za raia pamoja na usalama wao, lakini pia hilo hilo jukumu ni la jeshi la polisi. Lakini baada ya kuwa serikali imeona kwamba jeshi la polisi haitoshi, sheria ikawa imetungwa kupitia bunge, kwa hiyo ikaruhusu makampuni binafsi ya ulinzi yaweze kufanya kazi hizo kuisaidia jeshi la polisi. Kwa hivyo kwamba shughuli tunazozifanya hizi tunaenda sanjari pamoja na jeshi la polisi, bali sisi tuko kama alivyosema afande RPC Edith Swebe, Comrade ambaye ni kamanda wa mkoa huu, kwamba sisi tuko mstari wa mbele kwamba kuhakikisha kwamba usalama na mali za wale wateja wetu au raia basi ziko salama. Lakini pia niseme kwamba nichukue nafasi hii kusema kwamba katika shughuli zetu za ulinzi hatuwezi tukafanya sisi wenyewe, lazima tuwe kuna kitu kinaitwa collaboration, collaborate pamoja na vikundi vingine, vikundi vya ulinzi shirikishi, polisi pamoja na sisi, ili tuweze kufanya sehemu yetu iwe salama. Na sasa hivi tumefanya sehemu yetu, angalau matukio yamepungua kupitia haya mafunzo ambapo wamepata ule weledi.
Ukiachilia kando na mafunzo haya ukakamavu, masuala ya ajira, masuala ya malipo kwa hawa, mnafikiria namna gani ya kuboresha? Kuna wengine wanalipwa kidogo, wengine wanalipwa vizuri zaidi. Ajira za hawa watu mnazisimamia vipi kuhakikisha kwamba kila mlinzi anapata mkataba wenye malipo mazuri ili aweze kufanya kazi yake vizuri?
Asante. Na ndio maana katika upande wa malipo, ndio maana pia tunakuja kuwaleta hawa waweze kupata haya mafunzo. Maana ukipata mafunzo maana yake unajiongezea kwa maana ya credibility. Credibility maana unajiongezea ujuzi. Ukijiongezea ujuzi maana yake kama ulikuwa unalipwa mshahara kiwango fulani, baadaye utapanda kulingana na yale mafunzo pia uliyoyapata. Kwa hiyo tuna imani kwamba hata waliopata mafunzo na wale wengine wataendelea kupata na wale wengine walionayo, basi katika kipato chao au mshahara yao pia itaweza kuboreka. Ndio maana tunasisitiza, au pia jeshi la polisi pamoja na vyombo vingine tunasisitiza kwamba waweze kupata haya mafunzo. Lakini pia mafunzo hayo si kwamba kwa maana ya mshahara, hapana. Ni kwa ajili ya kujiweka katika mwili fiti, kupambana na wale wahalifu, lakini pia kusaidia uchaguzi na ukuja huu wa mbele huu wa serikali za mitaa, kwamba watakuwa wamejipambanua ili kuweza kuwatambua kwamba ni namna gani tuweze kusimamia uchaguzi kwa kushirikiana na jeshi la polisi na kumsaidia rais wetu Mheshimiwa Mama Samia.
Asante.
Asante sana.
Asante sana.
Namna hiyo. Sauti
Oizuki giakuzuki maigeri geda ni barai kama yos. Ajmi.
Katikati yao kuna watoto wa kike hapo au askari wa kike. Na makofi na vigelegele kwao.
Naote.
Askari maridadi kabisa hao.
Ajmi. Naote.
Wanasema wananchi wa Daktari Samia watakuwa salama.
Kwa majina naitwa Ngumbu Nyiga 30, ni mwanafunzi wa mafunzo haya yaliyofungwa leo na mkuu wa mkoa.
Mafunzo haya kwako kama mwanamke yanakusaidia nini?
Mafunzo haya kama mimi mwanamke kweli yamenisaidia. Kwanza yani nimejiamini.
Ukikutana na mtu ambaye amefuzu mafunzo kama wewe lakini ni mhalifu, unaweza kupambana naye?
Tumefundishwa namna ya kukabiliana naye. Huyo mwanafunzi mwenzangu akija ni kunijaribu kwamba naweza, na akija kwa njia ya kwamba kunijaribu, kwa kweli mimi naweza, katika kazi yangu naweza. Hilo najiaminia.
Makofi na vigelegele kwao. Kwa Kichina tunaita kata. Ni muunganiko wa mafunzo na mazoezi ambayo askari anakuwa nayo.
Kwa majina naitwa Mariko Ligumboje, ni mwanafunzi wa haya mafunzo yaliyofungwa na mkuu wa mkoa. Kwetu sisi askari tuliofuzu mafunzo haya, kwanza tunaishukuru serikali yetu kupitia Mama Samia Hassan Suluhu. Kwa kweli tumewezeshwa vizuri, tumeiva. Hata leo hii nikiambiwa pita hapo, napita kwa umakini na ukakamavu. Sisi tunaomba tu tuendelee na ushirikiano na mafunzo tuliyopewa dhidi ya polisi, ili tuendelee kubaini uhalifu na kutoa taarifa sahihi. Kama tunavyosema, polisi jamii ni usalama wetu. Nasi tunashukuru, asante.
Kwa vijana ambao wako kule vijijini na wale ambao wako mjini lakini wako kwenye magenge tu ya kawaida, unawapa ujumbe gani kujiunga na mafunzo haya?
Sisi kwa umoja wetu wa makampuni tuliopita mafunzo haya, biashara tumekuwa chachu sana kuwatangazia mafunzo ya JA yanayoanza, yameshakwisha kuanza Jumatatu, bali na sisi tunatoka hapa tunaenda kujiunga tena huko, maana kujiweka sawa. Tumewashawishi na wenzetu ambao hawakupata mafunzo haya tujiunge kule, tuendelee na mafunzo haya ya kujiweka usawa.
Ajmi. Naote.
Makofi na vigelegele kwao. Kwa Kichina tunaita kata. Ni muunganiko wa mafunzo na mazoezi ambayo askari anakuwa nayo.
Hekoda chiwe. Zankuzi da chigeda ni barai kama yos.
Namna hiyo. Sauti
Oizuki giakuzuki maigeri geda ni barai kama yos. Ajmi.
Katikati yao kuna watoto wa kike hapo au askari wa kike. Na makofi na vigelegele kwao.
Naote.
Askari maridadi kabisa hao.
Gwaride itapita mbele kwa heshima. Mwendo pole na mwendo haraka. Gari ya kwanza ikiongoza. Kwa jumla, kulia, geuka.
Hii ni STV Online Media ikikukaribisha kwenye meza ya habari mbalimbali za kijamii, kiuchumi, kisiasa, burudani na michezo. STV Online Media tunapasha habari za mitandaoni zilizojaa weledi. Tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii, Twitter pamoja na YouTube kwa jina la STV Online Media 15. Tumedhamiria kukuhudumia kwa weledi wa hali ya juu. Wasiliana nasi sasa tukuhudumie. STV karibu yako. Hii ni STV.